Maisha na Saadati TV.
Na mtazamaji wangu wa Saadati TV popote ulipo duniani na mpenzi wa Saadati TV popote ulipo duniani, leo niko maeneo ya Tabata. Bwana, kuna mambo mazuri sana. Leo bwana nimekutana na tawi moja la Yanga liko hapa, lakini sielewi lina mambo mazuri sana. Mimi nimefurahia nalo, na kikubwa zaidi nimekutana na viongozi hapa, lakini pia kuna sherehe yao wameiandaa hapa. Mengi zaidi atanielekeza kiongozi wangu. Kwanza tumtambue jina lake ni nani, ana cheo gani, alafu kisha tuendelee. Bwana, habari yako?
Salama kabisa. Vipi hali mzee?
Safi, mambo asemaje?
Shwari kabisa.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina bwana naitwa Isa Kashuba.
Ndio.
Ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Damu original.
Aha, linapatikana wapi?
Hili linapatikana Tabata hapa hapa, na ndio tunaelekea kuwa na ofisi specifically, ila sasa hivi tupo Tabata.
Okay.
Yeah.
Nini mazumuni ya sherehe ile?
Yaani mazumuni ya sherehe hii ni kama yani ni furaha ambayo timu yetu ya Yanga iliweza kutupatia kuchukua ubingwa mfululizo, lakini pia kuchukua ubingwa mwaka huu na kuingia nusu finali, robo finali ya klabu bingwa.
Aha.
Yes.
Unawaambia nini washabiki wa Yanga ambao wao wanakutazama sasa hivi kupitia Saadati TV online popote duniani?
Mimi ninachowaambia mashabiki wa Yanga, tujitokeze sana kuisupport timu yetu kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu kama sisi tulianza kama masiara na sasa hivi tunaelekea kwa tawi, tunaona wanachama almost 70 tunaelekea.
Okay.
Tunaomba watu ambao bado hawajakuwa wanachama wa Yanga waje kuwa wanachama wa Yanga, kwa sababu Yanga kama hivi unavyoiona sasa hivi tushafika level nyingine sana. Unaona viongozi wanajitahidi kusajili wachezaji wazuri wakubwa. Umeona kama leo hii kuna Prince au sio? Unaona leo hii kuna Max, kuna Aziz Ki. Yaani kujaribu kumbakisha mtu kama Aziz Ki kwenye timu yenu na akaendelea kuwepo. Yaani big up sana kwa viongozi, wamefanya kazi kubwa, na sisi tunaahidi hatutawaangusha. Tutaendelea kuhamasisha watu ili waje kuwa wanachama wengi na tuweze kuweza kuwa maintain hao wachezaji na kuweza kuwapata mishahara yao kwa wakati.
Nini unamwambia Engineer Elias kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kuibakiza Yanga wachezaji wakubwa wakubwa, lakini pia kwa kazi ambayo anaifanya kwa kuifikia timu ambayo sasa hivi ina vikombe vyote na inatarajia pangine huenda barani Afrika tukachukua kikombe wana Yanga?
Yaani na uhakika kabisa na yule jamaa ana brain sana ya mpira. Yaani of course kwamba mtu ambaye alicheza mpira na anayejua mpira kuongoza mpira rahisi sana. Yeye amejua sisi wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga tunataka kitu gani. Amejua kwamba sisi tunahitaji furaha. Na furaha inahitaji lazima utengeneze timu. Alianza kama masiala, lakini umeona sasa hivi timu ilivyo. Yanga sasa hivi ni timu ambayo inajulikana worldwide. Yaani ukizungumzia Yanga unazungumzia timu ya taifa. Kwa hiyo mimi nampongeza sana na aendelee kuvuta soksi zake, sisi tuko nyuma tunamsupport kwa namna moja au nyingine. Yes, sir.
Pamoja sana. Huyu alikuwa mwenyekiti wa tawi ya Yanga Damu hapa Tabata, Dar es Salaam, lakini nao viongozi wengi. Baada ya kuwa yeye amepita na kuna kiongozi mwingine hapa, anajitambulisha jina lake, lakini yeye ana cheo gani? Mambo yalikuwa mazuri kabisa. Bwana, mambo vipi?
Safi, habari?
Fresh, inakuwaje?
Kwema, kwema kabisa.
Kwa jina unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa jina naitwa Shabani Mlenda almaarufu Baba Latifa.
Aha. Angalia kamera yangu. Bwana, wewe una cheo gani?
Hapa mimi ni katibu wa nidhamu na maadili Yanga Damu Origin.
Okay. Nini kimewafanya leo muwe na mambo mazuri kama haya?
Nafikiri Yanga imetukutanisha na leo tupo katika sherehe yetu ya kusherehekea ubingwa wa Yanga kama grupu, na ni grupu lenye malengo moja na malengo ya kuelekea kuwa tawi. Kwa hiyo tumeandaa sherehe kidogo na wanayanga wenzetu, ndio hivyo tunaendelea kusherehekea ubingwa wetu kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi.
Kesho ni siku ya Yanga Day na ninyi Yanga Damu mtakuwepo kwenye mchezo huu?
Bila kukosa. Yanga Damu tumehamasishana sana, tumekata tiketi ya kutosha. Karibu wote unaoona hapo katika sherehe hii tuna tiketi zetu. Kesho tunaelekea Taifa mapema tutokea hapa.
Okay. Unafikiri watu wanakutazama wa Saadati TV unawaambia nini kuhusu timu ya Yanga?
Kwanza niongee na wapenzi na mashabiki wa Yanga. Niwashauri sana na niwasisitize tuwe wanachama, tujiunge wanachama, tukate kadi, tulipie ada. Hiyo ndio support yetu na ndio zawadi yetu katika kusaidia uongozi ulioko madarakani katika mazuri wanaotufanyia. Nafikiri wenyewe wanaona vikombe mfululizo kimataifa tunavyofanya, tukipata nje mialiko kama juzi tulienda kucheza kombe la Toyota, wenyewe wamejionea yale mambo mazuri hayawezekani. Tumechukua tuzo juzi karibu zote katika kila idara ambayo tulikuwa tunashindania katika NBC na mashindano mbalimbali. Nafikiri yote haya Yanawezekana kwa nguvu ya pamoja tukisapoti.
Wewe una kadi?
Mimi mwanachama, siona kadi. Mimi mwanachama hai.
Acha kabisa.
Kabisa.
Bwana noma sana rafiki yangu. Kama unavyoniona hapa mwanangu, niko na kiongozi wangu hapa anajiachia. Yeye sio wanakadi tu, lakini mwanachama halali kabisa. Yaani kupita kwenye ule upenzi mwamba yuko vizuri sana. Ngoja niagane naye alafu kisha nipate. Bwana nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana zaidi ya wanachama, mimi ni mjumbe mkutano mkuu.
Au sio? Lakini ujio wa Sadati unasemaje wewe bwana? Maana imekuja mpaka Tabata huku kuwafuata wanachama wa Yanga. Wewe unasemaje Sadati?
Tumekubali, tumekubali. Tumekubali Sadati inatuvusha, inavuka mipaka.
Ndio.
Tumekubali, inaendelea vizuri na tuna uhakika ujumbe wetu utafika zaidi kupitia Sadati.
Asante sana bwana.
Asante sana.
Poa poa poa. Bwana, ngoja niachana nayo mwamba, kuna mwingine vile vile kiongozi wa matawi. Hili ni tawi kubwa sana ambalo linataka kuwa tawi bomba ambalo muda wowote litakuwa kubwa nchini Tanzania. Bwana karibu sana mwanangu. Huyu nayo kiongozi mwingine ambaye sasa hivi anajitambulisha kwa jina lake kisha tuendelee na mambo mengine. Bwana mambo vipi ndugu?
Asa safi kabisa.
Kwa jina unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Lugarabam Joasi.
Angalia kamera.
Naitwa Lugarabam Joasi.
Ndio. Una cheo gani ndugu yangu?
Mimi leo ndio mwenyekiti wa kamati ya chakula kwenye sherehe hii.
Bwana, kwa hiyo mambo mazuri yatapatikana hapa muda si mrefu.
Kwa hiyo unaongea na mtu sahihi kabisa kwenye jambo hili la leo.
Bwana mtazamaji wangu wa Sadati, kumbuka kwamba huyu bwana ndo mzee wa pochopocho, muda wote hapa tutajiachia hapa mavyuku nini vitu vya kuchoma. Huyu bwana akitulisha vibichi huyu bwana. Bwana, lakini naamini mwamba yuko vizuri huyu. Bwana, leo hapa naona kuna mambo mazuri. Yanga Damu imeandaa hapa sherehe ya kutosha kabisa. Bwana, kwa nini mliamua kuiandaa siku kama ya leo ambapo watani wenu wako uwanjani alafu nyinyi ndio mmeamua kuandaa hii sherehe? Hivi kwa sababu gani ndugu yangu?
Kwanza hii sherehe yetu haikupangwa leo. Tarehe haikuwa ya leo.
Ndio.
Maana ilitokea tu hapo katikati kuna mambo yaliingiliana tukairudisha nyuma. Kwa hiyo wanasema kila kitu kinatokea kwa sababu. Na tarehe hii tuliipanga kabla ya matukio ambayo leo hili tukio ambalo linalofanyika huko uwanjani. Kwa hiyo wala vilikuwa hata havihusiani, ni ratiba tu zimetokea.
Wewe huoni kama mmetengeneza kitu fulani kwamba yani mnataka kwa ndugu zenu watani wenu wasiwe na furaha ya amani kwamba nyie hamwataki, yani mmewatoa kwenye reli, mna sherehe yenu yenyewe, au unasemaje?
Ya, kabisa, kabisa, kwa sababu wanasema ili tukio sisi pia tulivyolipanga hapa na hiyo siku yenyewe husika ya leo. Kwanza huu mtaa mzima umetushangaa. Umetushangaa kwamba yani nyinyi wenzenu wanaenda huku, nyinyi mnaenda huku. Kwa hiyo yani kwa kweli sisi imekuwa ni siku yenye furaha sana kwetu kwa sababu matukio haya, ili tukio kwanza la leo kwanza limeleta msisimko. Yaani tuko hapa toka asubuhi kwa ajili ya maandalizi, toka tunaandaa chakula majirani wanatuuliza nyie vipi? Yaani nyie sasa huo ndio ushindani wa kweli na upinzani wa kweli, kwa sababu sio wa ugomvi, yani hapa ni furaha tu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo kabisa, na asante.
Safi sana. Bwana mtazamaji wangu wa Saadat TV, bwana Mwamba ndo mwandaji wa mambo yote hapa na mwenyekiti wa vyakula na nini, lakini unapoona kama imependeza hapa, unaona watu wamependeza sana. Yaani nitakurudisha kwenye wakati fulani hivi, ukiangalia wewe mwenyewe utafurahi. Bwana ngoja niagane naye Mwamba, alafu sasa kuna MC wa shughuli hii anakuja hapa. Bwana mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Kwa jina umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Lugalabam Joasi.
Bwana nimekukubali mwanangu.
Asante, asante. Asante sana.
Shukrani. Bwana mtazamaji wangu wa Saadat TV popote ulipo duniani, lakini mpenzi wa Saadat TV, hivyo ndio nilivyokuwa nimemalizana nao viongozi wangu wa tawi la Yanga Damu. Unaiona hii hapa Yanga Damu Original wanasherehekea ubingwa wa 2024. Lakini hao jamaa wako vizuri bwana. Bwana unaona mambo yampendeza nini, lakini na MC wangu sasa. Mimi nakukaribisha mtazamaji wangu wa Saadat TV popote ulipo duniani. Umeelewa vizuri bwana? Leo hapa watu wanasherehe, wanakunywa na nini, wanasherehekea ubingwa wao, watu wa Yanga Damu wa hapa Tabata. Umeona vizuri bwana? Lakini kuna MC sasa ambaye ndo ataiendesha shughuli hii yote hapa sasa hivi. Sio bwana? Nitamkabidhi mic yeye aendelee nayo shughuli hii. Popote pale utapokuwa unanihitaji, naamini ataniita, lakini pia tuendelee shughuli. Ngoja kwanza nisalimiane naye alafu nimkabidhi mic aendelee na shughuli yake. Bwana, mambo vipi MC Dani?
Safi safi, mambo vipi?
Habari za siku ndugu yangu?
Njema kabisa.
Mzima afya?
Niko salama, niko salama.
Bwana MC Dani.
Niambie kaka. Niambie kaka.
Upo ndugu yangu?
Nipo, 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 nipo.
Ehe, imekuwaje ndugu yangu, naona mmevamia ndani ya nini inaitwa New Kitas.
Inaitwa Kitas.
Kwa nini mmevamia namna hii na siku ya Yanga na siku ya Simba Day? Nyewe mmevamia watu wa Yanga Day wakati shughuli yenu kesho, nyewe mmevamia leo hapa na kuleta fujo namna hii. Mmeamua nini kwani?
Ndugu mtangazaji, hapa sisi hatujavamia.
Ndio.
Hii tarehe 4 sisi tuliipanga muda mrefu, ni zaidi ya miezi 4 iliyopita huko nyuma. Tulijiandaa na sherehe hii ya kumaliza msimu wa 23-24, lakini pia na kujiandaa na msimu wa 24-25.
Asante. Ndio.
Kwa hiyo ni sherehe ambayo sisi tuliiandaa ni zaidi ya miezi 4, na tarehe tulipanga ni hii.
Ndio. Okay.
Tarehe 3 tutakuwa na sherehe kumshukuru Mungu kwa ajili ya ubingwa, kwa ajili ya makombe, kwa ajili ya kushangilia ushindi wote tuliopata katika msimu mzima wa 23-24, lakini pia kuweka mikakati mipya kwa ajili ya msimu unaokwenda kuanza 24-25, namna Yanga ambavyo imejipanga kufanya zaidi ya msimu huu uliopita. Kwa na ndio maana tuko hapa Kitas. Hapa Kitas ni moja ya memba wa tawi letu la Yanga Damu Original, anaitwa Mr. Abdalla.
Okay.
Hapa ndio nyumbani kwake.
Aha. Asante sana. Bwana, umemsikia bwana MC? Huyo ndo MC wa Yanga Damu ambaye yeye ndo anaiongoza shughuli. Kama ulivyomsikia anavyotiririka katika maneno matamu yenye ladha kabisa, na ndio maana mimi nakuahidi siku zote mtazamaji wangu wa Saadat TV popote ulipo duniani, yani utapata ladha na utapata mambo mazuri. Huyu ndo MC. Mimi namwachia mic leo hapa aendelee na mambo mengine yote, lakini nitakuja kuagana na wewe baadaye. Ngoja nimwachie mic aendelee hata kwa dakika mbili kuwaambia watazamaji wangu wa Saadat TV, lakini pia anifungie kipindi hiki kisha aendelee na mambo yake. Bwana, karibu sana.
Asante sana, asante sana. Ndugu mtazamaji unetazama Saadat TV, ni TV ya kuaminika. Mahali hapa unapata taarifa za uhakika, hakuna taarifa za umbea kwa Saadat TV. Na ndio maana sisi tulivyokuwa na jambo kubwa linalohusu timu yetu Yanga, maana unaposema Yanga umetaja wananchi, ina maana wananchi wa nchi ya Tanzania, na ndio maana tukataka chombo media ambayo ni ya uhakika, na ndio maana tukawaita Saadat waje watuchukulie matukio katika sherehe yetu hii ya kuaga msimu uliopita, msimu wa 23-24 na kwenda kuanza msimu mpya wa 24-25. Saadat TV kwa kweli viwango vyenu ni vinatisha, mna viwango vizuri, habari zenu ni nzuri, na ndio maana tuko na nyinyi leo hapa. Basi mimi MC, muda sio mrefu tunakwenda kuianza shughuli yetu hii. Kana tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya upendo wako na neema yako ambayo umetupa leo. Ni siku hii ya tarehe 3 mwezi huu wa 8, ni siku ambayo Mungu umetupa. Kila aliyeko hapa anao mwili na anaamini ya kwamba upo Mungu uliyeifanya siku hii ya leo. Tunakushukuru. Tazama mioyo yetu ilivyokuwa na furaha. Bwana Yesu, tunakualika katika sherehe hii. Yaliyokuwa ya kwetu ukayaache, lakini yaliyokuwa ya kwako yakapate kibali mbele zako. Tunakualika mahali hapa, tutetee, tupiganie, tushindie. Asante Mungu kwa sababu utakuwa pamoja nasi, katika jina la Yesu, amen.
Yanga damu oye! Daima mbele. Asante sana. Mbele yetu meza kuu tuna wageni kutoka ofisi ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea, Mheshimiwa Bona, amewakilishwa hapa na wakilishi wake, yeye yupo kwa majukumu mengine. Tunaomba tutumie nafasi hii wageni wetu wenyewe wajitambulishe, tukianza na mama hapa. Karibu sana mama kwenye sherehe yetu ya Yanga Damu Original. Karibu sana.
Wananchi, kama sijasikia vizuri vile, wananchi, napendeza. Kesho lazima nife jitu.
Sema, sema, sema.
Habari za jioni ndugu zangu. Mimi kwa majina naitwa Mariam Bamsilo, ni mwakilishi kwa mbunge wa jimbo la Segerea. Amenituma nije kumwakilisha kwenye shughuli hii ya wananchi wenzake. Nimeongozana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Wananchi,
Wote wote wote,
wananchi, Yanga oye!
yeah.
Mimi naitwa Merito Soli, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mfaume au rais wa mtaa huu. Asanteni sana. Yanga oye!
Pia nimeongozana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Jilani, mtaa wa Liwiti. Karibu mwenyekiti.
Habari zenu. Yanga oye! Naitwa Arafa Mshana, ni mwenyekiti wa mtaa Liwiti jirani, lakini pia nimekuja kwa ajili ya kumwakilisha mbunge. Asanteni.
Asante sana meza kuu. Kwa uchache tupate neno moja hapo kwa mheshimiwa mwisho.
Hello. Yanga hoye! Kwa majina naitwa Sekilojo Johnson Chambua, mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Nashukuru sana kwa kunialika, nimesikia faraja sana na nawapenda sana. Asanteni sana, mengi tutaongea baadaye.
Yanga damu oye!
Oye.
Raha sio raha.
La.
Naona umemwona mtu hapa. Asante sana, huo ndio utambulisho wa meza kuu. Nafikiri tumefarijika. Serikali tunayo hapa, tuna mwenyekiti serikali za mitaa, tuna mwenyekiti jirani serikali za mitaa, tuna mwakilishi wa mbunge mwenyewe. Tuwe na amani daima mbele. Karibu MC.
Makofi mengi mengi kwa meza kuu, makofi mengi mengi. Hebu mtazame jirani yako, mwambie usiwe busy.
Usiwe bize.
DJ, utaandaa wimbo mzuri, sauti utashusha kidogo. Ni utambulisho, ni meza kwa meza, meza kwa meza. Lakini kabla kuendelea na utambulisho wa meza kwa meza, MC namba 2 popote ulipo, DJ umlete MC namba 2. DJ umlete MC namba 2. Aha. DJ.
Yes, baba Laja. Haya, utaratibu ni ule ule. Let's go DJ. Ongeza mwenyewe sana.
Mengi mengi kwa MC namba 2. Ehe. Jamani, huyu ndo atakuwa MC namba 2. Makofi kwake. Acheni wivu. DJ acha wivu. Makofi mengi mengi kwake. Basi nitamuita. Karibu sana, nitamuita. Basi wakati huu ni utambulisho wa meza kwa meza. Tafadhali Saadat TV tuko live. Mwambie jirani yako tuko live. Mwambie jirani yako tuko live.
Tuko live.
Yanga we, naitwa Simon Joshua au Baba Elma. Nashukuru kwanza tumepata mgeni ambaye niliwahi kumshuhudia akicheza mpira Sekilojo Chambua pale hapo shamba la bibi na Dodoma. Niliwahi kumshuhudia kipindi hicho wachezaji wa kimataifa hawapo, na mzee alikuwa anapiga kazi nzuri. Karibu sana brother.
Naitwa Nasor. Naitwa Nasor au Lucho.
Yanga oye! Naitwa Adrian mzee wa Kimara.
Tuokoe muda, tuokoe muda jamani, tuokoe muda.
Na bila kusahau kabisa wanayanga tuna imani.
Mbili.
Majina yanaitwa Mada tokea Chalinze. Yanga oye!
Oye!
Karibu.
Daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Saidi Ramadhani Mdogo, Yanga Damu.
Tuongeze sauti, tuongeze sauti.
Yanga oye!
Oye.
Kwa majina naitwa Ali Adinani aka Babu Ali.
Leo hautadokoa keki.
Wali.
Karibu, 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 karibu.
Yanga oye! Kwa majina naitwa Bakari Almasi kutoka Yanga Damu.
Yanga damu, piga kelele.
Yanga oye! Kwa majina anaitwa Sofia Ali.
Anaitwa Sofia Ali. Makofi mengi mengi kwake. Sadat, Sadat TV. Sadat TV. Okay, tumalize. Yanga oye.
Oh yeah.
Yanga we!
Oh yeah.
Kwa jina naitwa Mr. Abdalla.
Piga kelele.
Kwa majina naitwa Simon kutoka Yanga Damu.
Makofi mengi mengi. Makofi mengi mengi. Sadat TV tuko live. Tuko live. Anayesema uongo anajidanganya mwenyewe. Tuko live. Tuko live. Karibu.
Sale.
Yanga oye! Almaaluf Madam Boss.
Makofi mengi mengi kwa Madam Boss.
Yanga oye! Kwa jina naitwa Chimete kutoka Yanga Damu. Daima mbele. Kwa majina naitwa Teddy.
Nyuma mwiko.
Yanga damu oye! Oye. Kwa majina naitwa Abdalla Mshana. Kwa majina naitwa Abdalla Mshana.
Habari za jioni, naitwa Mgalabamu Joa.
Yanga oye! Clara Mashisha.
Leila unatuchelewesha. Yanga oye! Kwa jina naitwa Leila.
Rais wa Matombo. Makofi mengi mengi kwake. Sijasikia vigelegele, sijasikia vigelegele. Simama wakuone, siku nyingi hawajakuona. Jamani, makofi mengi mengi kwake. Karibu kwa ajili ya utambulisho. Karibu.
Yanga oye! Kwa majina naitwa Naila.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Kwa majina naitwa Harriet Raphael aka Harriet Musonda OG. Mwanamke nisiokuwa na nyama mjini lakini najiamini. Yanga damu oye! Naitwa Chuda.
Yanga damu oye! Naitwa Munila.
Yanga damu oye! Baba Twins.
Yanga damu oye! Naitwa Onyinye.
Yanga damu oye! Kwa majina naitwa Jessica. Yanga damu oye! Tunamkabidhi Mike MC Dani.
Boki, karibu, karibu, karibu.
Yanga damu oye! Buki Jabu King of the Yanga damu.
Hawajasikia. Jamani, arudie asirudie? Arudie asirudie?
Arudie. Arudie.
Na tazame kamera tafadhali, mzee mwenzangu, tazama kamera.
Kijabu, King of the Yanga Damu.
Makofi mengi mengi kwa mfalme wa Yanga Damu. Makofi mengi mengi. Mwenge hauruki kijiji, mwenge hauruki kijiji. Makofi mengi mengi kwake. Makofi mengi mengi kwake.
Yanga Damu safi.
Safi.
Kwa jina naitwa Mzee Magoma, eti Magoma. Naitwa Spia Motors ya Moto Band.
Makofi mengi mengi kwake. Laisi, karibu.
Yanga oye.
Oye.
Naitwa Jizo Mwoga aka Rais.
Makofi mengi mengi. Makofi mengi mengi kwake. Aha. Weka wimbo mzuri. Kuna watu wanahitaji kujitambulisha, mahali walipoketi hakuna network. DJ, walete kwenye network. Aha.
Sasa Mr. Ipambane. Yes, sir. Kipindi kinaendelea.
Aha.
Kutambulishana.
DJ. Aha. Usogea kwenye network, usogea kwenye network. Asante, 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 asante DJ. Asante DJ, karibu.
Yanga Damu oye. Naitwa Afsa.
Baba mshikaela.
Yanga Damu oye. Naitwa Nasra aka Nainai.
Makofi mengi mengi kwa Nainai.
Wapi mama na nani?
Makofi mengi mengi. Tangazo, tangazo DJ. Na tangazo kutoka kwa kamati ya vinywaji. Tunayo red wine. Red wine. Ukitaji unaweza kusema utaletewa popote.
Oye. Yanga oye. Yanga oye. Naitwa Innocent Morris. Yanga mbele. Nyuma mwiko. Wanaisoma namba tarehe 8.
Makofi mengi mengi, makofi mengi mengi kwake. Karibu, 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 karibu.
Asante. Yanga oye!
Oye.
Yanga oye!
Oye.
Naitwa Abraham. Ai, Kimanga.
Joel, Mama Joe.
Mama Joe.
Makofi mengi mengi kwake. Tafadhali kamati ya vinywaji niwaone hapa. Kamati ya vinywaji. Lakini MC namba 2 pia nikuone hapa. MC namba 2 popote ulipo. Mimi ninayezungumza hapa ni MC namba 1. Ninaitwa Dan Hezroni Mpemba, DHM Super MC.
Yo, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up?
Aha. Tutakuwa wote, hatusemi tutamaliza saa ngapi.
Okay, all right, kabisa.
Wakati huu ninamkaribisha MC namba 2 Ateme Cheche. Makofi mengi mengi kwake. Acheni wivu. Eh? Makofi mengi mengi kwake. DJ. Aha. Karibu.
Asante MC namba 1. Kwa jina naitwa Saidi Lido au Toto Tundu.
Toto Tundu.
Karibuni sana. Tunafurahi uwepo wenu, uwepo wa leo. Jamani, vinywaji vipo. Kama hujapata kinywaji mpaka muda huu, hakikisha kamata vinywaji, wanakuona, wanakupa vinywaji. Na tuna red wine, tunakaribia dumu 5 pale za red wine. Zimeletwa ili watu wanywe, tufurahi, tucheze mziki, tule. Sasa tusikae kinyonge. DJ, tupe mziki kidogo tucheze.
Wataalamu wa champagne. Aha.
Aweze kuwekewa champagne. Aha. Tuzunguke, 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 tuzunguke.
Angaza Maisha na Saadat TV.